Siku chache tu baada ya Serikali ya Mapinduzi kurejesha shughuli za utalii, Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo anakutana na wadau wa sekta hiyo kwa lengo la kujadili namna bora ya kurudisha utalii katika kipindi hiki cha maradhi ya COVID-19. Kikao hicho cha wadau wa utalii kinawakutanisha pamoja wamiliki wa hoteli, mawakala wa utalii, taasisi za kiafya, mashirika ya ndege pamoja na kamati za ulinzi za utalii za kila wilaya kama tunavyoelezwa na Naima Haji.
Kwa kiasi kikubwa Zanzibar uchumi wake hutegemea sekta ya utalii ambayo huchangia pato la taifa kwa asilimia 27 na asilimia 80 ya fedha za kigeni. Na uchumi huu wa Zanzibar umeyumba kidogo kutokana na kuwepo kwa ugonjwa wa COVID-19, na sasa serikali imeamua kurudisha uchumi huu kwa kuzileta tena sekta za utalii, na leo hii zimekutana pamoja na Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale, ambapo wadau hawa wa sekta ya utalii watapata nafasi ya kuelezea namna walivyoipokea kauli hii ya serikali ya kurudisha sekta ya utalii na vipi wamejipanga katika kuhakikisha sekta hii ya utalii inarudi katika hali yake ya kawaida. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, AzamNews.